Asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu watazamaji wa channel hii ya Daarul Arqam Online TV. Ikiwa leo ni tarehe 2 ya mwezi wa kwanza mwaka 2024, ni mwaka mpya wa miladia na tumeanza vyema kabisa. Tupo katika kijiji cha Itolwa na hapa ni Wisi. Wisi na ni sehemu maarufu sana, ni sehemu ya Waislamu wapendanao kabisa na Waislamu wakirimu. Jana tumefika hapa tumekirimiwa vikubwa kabisa, na hapa tunaye mwenyeji wa eneo hili na ni mwanafunzi wa Almadrasa ya Zahara. Analo la kutueleza sisi Waislamu wa Wisi ama Dodoma ama taifa kwa ujumla. Naam, bismillah, jitambulishe, unaitwa nani, unatoka wapi na una jambo gani la kuambia Waislamu sana? Karibu sana, bismillah.
Asante sana. Na kwa jina maarufu naitwa Muro, lakini majina yangu naitwa Mohamed Said Nywesha. Natokea Wisi Zaharau pale. Ila kwa sasa hivi naishi mtaa wa Majengo Mapya, lakini ni muasisi na ni mwanafunzi wa Al-Markazi Zaharau pale Wisi. Labda chochote tulichokuambia, labda ndugu watazamaji wa Daru TV Online, ni kwamba hadhara hii imeanza kama Sheikh Abdul Latif alivyosema, imeanza 56 na sasa hivi inakaribia miaka 56. Labda niseme tu kitu kimoja, tunafurahi sana kwanza kutembelewa na online TV, pia vile vile kama unavyoangalia Zafa, watu wana shauku, watu wana morali, wana hali ya juu. Kitu kingine tu ambacho nataka kukuambia ndugu mtangazaji ni kwamba sisi baada ya wakubwa zetu kutuachia sisi, tukawa, mimi nilikuwa ni mtendaji katika Zafa, pia katika Samaa nilikuwa mtendaji, baadaye nikawachia wadogo zangu. Na kwa kweli hadhara hii huwa inafana sana kila mwaka na tunafurahi sana kutembelewa na wageni. Hakika ni hadhara kubwa sana ndani ya wilaya Kondoa, pia ndani ya kijiji cha Itolwa.
Una lipi sasa la kuambia Waislamu? Tumeona watu wamesheheni kweli kweli, kuna wengine wamebaki nyumbani, wengine wamepinga maulidi, wana hili na lile. Una jambo gani la kuwaambia inshallah?
Jamaa, labda kiufupi tu mimi niwakaribisha sana leo usiku kutakuwa na maulidi, kutakuwa na wasomaji karibia 16, kutakuwa na maulidi itaanza saa 2 ambapo tutakuwa na vitu vingi sana vya kuelezana pale ndani ya maulidi. Kitu kingine labda niwakaribishe tu watu wa subscribe Daru, channel yetu ya Daru Online TV. Hakika watapata mambo yote pale, na yule ambaye atakao kuwepo nyumbani basi akiwa na simu kubwa atatupata kwenye chaneli hiyo. Na kitu kingine ambacho nataka niwaambie ni kwamba leo tutakuwa na bonge la maulidi ambalo halijawahi kusomwa, maulidi ambayo haijawahi kusomwa, na itakuwa ni maulidi ya kihistoria kusomwa mwaka huu ndani ya kijiji cha Itolwa Wisi pale Zaharau.
Ndio. Nakushukuru sana.
Asante, niwakaribishe tu kwa kweli wote.
Shukrani sana.
Haya, asante, nashukuru sana.
Inshallah, mimi naitwa Ali Kibari kwa jina maarufu Al-Habibi. Tunafurahi sana kwa uwepo wenu mwaka huu Daarul Arqam. Kwa hiyo inshallah tuombe Mungu na mwakani inshallah mje muweze kuturusha live inshallah.
Una furaha gani kubwa kwa
Furaha leo ni kwa ajili ya kumsherehekea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Leo hadhara imependeza na inafana inshallah. Alhamdulillah. Kwa hiyo Mungu mwenyewe akujalie na wewe pia unayoshughulikia habari hizi inshallah kuja Itolwa ya Wisi. Alhamdulillah.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kwa jina naitwa Doto Salimu Ilala, ni mkazi wa Wisi. Nafurahi sana kwa kushiriki kwenye zafa, na zafa mwaka huu ni kali sana kama unavyoiona mwenyewe, yaani ni furaha kupindukia. Waza, assalamu alaikum.
Mwendelezo wa hadhara yetu hapa katika kijiji cha Itolwa Wisi. Hivyo inshallah tumekutana kina mama wapenzi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kama ilivyo ada yetu. Tukiwa katika hadhara kama hizi tutakuwa na interview pamoja na wazazi ama walezi wa eneo fulani ama la wanafunzi. Tutamteo mmoja atajitambulisha na ataeleza ujio wa wageni mbalimbali kuja katika hadhara hii kubwa kabisa. Tumeona zafa kuanzia mjini kule mpaka kufikia hapa, ni hadhara kubwa kweli kweli, na hadhara hii inasemekana ya kihistoria, haijawahi kufanyika. Watu ni wengi kweli kweli, wamesheheni. Hivyo inshallah tunaye hapa mama yetu, dada yetu, inshallah atatueleza ni jambo gani ama furaha alionayo ugeni kuhudhuria siku ya leo. Bismillah, karibu sana. Jitambulishe, unaitwa nani, unatokea wapi?
Asalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Mimi ni mwanafunzi wa chuo cha Zaharau. Nashukuru Mwenyezi Mungu atujalia, tumeenda kwenye swafa nzuri, tunamsherekea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kwa mapenzi yake tunashukuru tumerudi salama. Kwa mwaka huu tunawakaribisha sana tena sana kwa sana. Tuendelee kumsifu Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka mwisho wa asubuhi.
Ndio. Tunaona kina mama mna furaha kubwa kweli ya kumswalia Nabii Muhammad
Inshallah. Sallallahu alaihi wasallam.
Inaonyesha kabisa watu wa mji huu mna mapenzi na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Alaihi wasallam.
Hivyo inshallah apatikane mtu mmoja kuelezea kwa ufupi inshallah. Karibu sana.
Yes.
Karibu. Zungumza.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi.
Vipi ndugu zanguni, mwaiona maulidi ya mwaka huu inaendaje?
Nakwenda vizuri.
Vipi, mnaonaje watu walivyojaa?
Sana.
Sherehe vipi?
Nzuri.
Karibuni.